Akizungumza na wafanyabiashara hao katika eneo la Mwanakwerekwe, mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Khamis amesema serikali imeshapanga eneo maalum kwa ajili ya biashara hizo katika eneo la Jumbi, hivyo anapaswa kutii agizo hilo la kwenda kuendelea na biashara hizo katika eneo lililopangwa. Amefahamisha kuwa serikali ya wilaya itasimamia kuhakikisha eneo jipya lililopangiwa linafanyiwa marekebisho, hivyo amewasihi wafanyabiashara hao kufuata maagizo ya serikali.
Hasa ikiwa hapa leo gari la mawe, tukisogea hapo Amani gari la mawe, tukaenda kwa Mchina gari la mawe, hivyo sivyo. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, wazee wangu, tuende tulikoelekezwa, halafu tuitane kule. Mkuu wa wilaya umesema tuje hapa, sasa tunakuita leo tukuambie kwamba hapa tulipo pana tatizo 1, 2, 3. Limo ndani ya uwezo wa wilaya na manispaa yake, tufanye. Halimo turudi serikali kuu tukaiambie kwamba hapa tuna changamoto hii, lakini tumetii sheria iliyoelekezwa.
Kwa upande wao, wafanyabiashara ya magari, mchanga na mawe katika eneo hilo wamesema eneo lililotengwa kwa ajili ya kufanyia biashara zao lina changamoto ambazo ni vyema serikali kuzifanyia utatuzi ili waweze kufanya shughuli za biashara hizo katika eneo hilo.
Ila sasa tutapoondoka, maana ndo tunaondoka sasa, tujalie ndo tuna safari ndo tayari tushaambiwa tuelekee huko, eh? Na sisi kwa sababu ndo wenenu, japo ndo kaka zenu, lakini ndo wenenu, tunakwenda sasa kule, eh? Lakini tutapofika tutahitaji pahali pa kukaa na itakuwa hapajatengenezwa.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi B Ali Abdallah Natepe amesema tayari wameshafanya tathmini ya marekebisho ambayo wafanyabiashara hao wamekuwa wakilalamikia katika eneo hilo.
Kama alivyoagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba twende Jumbi kule tukatizame mazingira ambayo sasa wenzetu hao magari ya mawe, mchanga na kokoto wangeweza kukaa katika eneo hilo. Eneo tumekwenda lipo kama tulivyokuwa tumeelekeza hapo awali, lakini kuna baadhi ya marekebisho kidogo ambayo baada ya kukaa nao uongozi wametuomba sisi kama baraza la manispaa tuwe tunafanyia kazi. La kwanza katika eneo lile walihitaji tutie fusi kutokana na gari zao zinakuwa na mizigo, ni gari zile nzito.
Mapema mwaka jana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliwahamisha wafanyabiashara wa mchanga, kokoto na mawe ili kuondoa msongamano katika eneo hilo. Yahya Said, ZCTV Habari.